Mie naitwa Mwalimu Masai Lucas Michael Mtabi. Ni mwalimu aliyefundisha shule za serikali ya sekondari kwa miaka 36. Ni mwalimu aliyekuwa akifundisha somo la hisabati muda wote. Ni mwalimu aliyewahi kuwa mkuu wa shule tatu za serikali Tanzania kwa nyakati tofauti. Ni mwalimu aliyewahi kuwa katibu wa Chama cha Walimu Tanzania jiji la Mwanza. Ni mwalimu aliyewahi kuwa mwenyekiti wa Chama cha Walimu Tanzania wilaya ya Chato hadi mwaka 2015. Kwa lugha nyepesi, anaifahamu lugha ya serikali. Ameajiriwa na serikali miaka yote, anaijua lugha ya serikali. Lakini alipokuja Edward Lowassa mwaka 2015 akiwa mwenyekiti wa Chama cha Walimu Tanzania, alikaribishwa jukwaani akasema matatizo ya wafanyakazi, ukawa ndio mwisho wa ajira yake. Niliwashukuru sana kwa vile waliniandaa kumbe kwa kazi hii. Jimbo la Chato halijawahi kuwa na mbunge wa wananchi. Jimbo la Chato halijawahi kuwa na mbunge wa wananchi. Limekuwa na mbunge anayesema nileteni huyo ninamtaka, nileteni huyo atanifaa. Kumbe sio wa kwetu, ni wa kwake. Na ndiyo sababu angekuwa wa kwetu, angetetea masilahi ya watu wa Chato. Kwa bahati mbaya sana, Medard Kalemani hajawahi hata mara moja kutetea masilahi ya Chato. Katika mkutano wa CCM Chato, mwenyekiti wa CCM alisema, mnasema muone Kalemani, mlitaka aje kwenu? Tusi kubwa kiasi gani? Mbunge ni mwakilishi wa wananchi. Kama haji kwetu, tunamtumaje bungeni kwa shida zetu? Kumbe sio mbunge wa kwetu, alikuwa mbunge wa John Joseph Magufuli na sio jimbo la Chato. Nimekuja mimi waliyeniandaa mwaka jana, wakaniandaa vizuri, nilipandisha bendera kama hii hapo nyumbani kwangu. Anakuja Yoweri Museveni, wakaniambia nishushe, nikawaambia sawa, leteni 200,000 nitapandisha nyingine. Baada ya nusu saa nikakamatwa, nikaitwa mzururaji, nikaenda jela miezi 6. Sheria inasema ningeenda jela hata kama ni mzururaji miezi 3 au faini ya 500. Mie kwa sababu hakuna uhuru, hakuna haki, miezi 6 bila faini. Nikakata rufaa, haikusikilizwa, nilishinda, imekwisha. Lakini namshukuru Mungu alinipeleka ili nijifunze kuishi maisha sawasawa na wananchi. Nilikuta watu kule walioingia hifadhi kwa bahati mbaya, wameshtakiwa isivyo haki, wamehukumiwa isivyo haki, tukaishi nao, tukaishi nao, wakanielewa. Nimetoka nimerudi ili nifae kwa ajili ya kazi hii. Ziko sheria zimetungwa hapa, pori limepanuka, mashamba yamechukuliwa, mifugo imeuzwa kwa sababu ya sheria zilizopo, watu hawajashirikishwa. Mkinituma mimi Mwalimu Masai, nitahakikisha nyie mnashiriki kwa namna yoyote kutunga sheria ili muzitumie sheria hizo kwa faida yenu. Sisemi mkosee, hapana. Mnaweza mkaenda hifadhi, sawa, tumekosea. Nikiingia hifadhi nikamatwe kwa haki, nishtakiwe kwa haki na nifungwe kwa haki. Kama bwana misitu anaweza kukupiga, kama mtendaji wa kata anaweza kukupiga, mahakama ni za kazi gani na magereza ni ya kazi gani? Tunataka haki tamalaki.
Utembee kwa uhuru wako, ukikosea uende mahakamani kwa uhuru, usitozwe rushwa kwa sababu sio haki yako. Ndio sababu tumekuja sisi ili mtutume twende bungeni.